Wana Kinondoni, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa barabara unaojengwa kwa umbali wa kilomita 7. Ndugu zangu, tunaomba radhi kwa muda tuliotumia katika ukaguzi wa mradi. Tulikuwa tunaangalia viwango na ubora wa mradi kama vinazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuangalia kiasi cha fedha kilichotumika katika utekelezaji wa mradi sambamba na mradi wenyewe. Na hiyo yote ndugu zangu tunaifanya kuhakikisha fedha ya umma au fedha ya serikali inatumika kwa usahihi. Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa mradi, Mwenge wa Uhuru umepitia nyaraka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umependezeshwa na mradi, na kwa sababu mradi bado uko katika ujenzi, naweka jiwe la msingi kuruhusu ujenzi uweze kuendelea kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mwenge wa Uhuru hoye!
Mradi huu ni wa bilioni 11. Mradi wa bilioni 11, na kwamba sasa hivi mradi huu uko asilimia 60, lakini kwa kawaida utakiwa uwe asilimia 40 mpaka leo. Kwa unaona kwamba tumewasimamia kandarasi waende kasi, wamalize kwa muda unaotakiwa, na tukubana wana mpango kazi wa muda wote mpaka tutakapomaliza ili tuweze kuwahi na mvua isiyo sababu. Tunaona tayari kwamba kwa asilimia 60, lakini leo takiwa asilimia 40, wako asilimia 20 mbele. Wanafanya kwa kasi, lakini hatu compromise ubora. Hii ni barabara ambayo itakuwa ina mitaro kama unavyoona, watatengeneza walkways za kupita wananchi jioni na kutakuwa kuna taa. Kwa hiyo wanaweza kufanya mazoezi jioni kwa ajili ya usalama, mambo kama hayo. Na huu ndio mkakati endelevu ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kutuletea fedha kuhakikisha kwamba miundombinu ya Kinondoni inakuwa ni bora na bora zaidi. Tutafika kila maeneo, lakini kwa kwanza tuko hapa kwa mwaka huu.
Kifupi, mkandarasi anaendelea vizuri na tuseme tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, kwa sababu mpaka sasa kama unavyoona mitaro tayari tuko kasi, mitaro ishafika asilimia 90 na kitu, lakini hata kilomita 3 tayari katika kilomita 7 ambazo tumetakiwa tuzifanye nazo pia tayari. Zaidi ni kwamba tunawashukuru sana serikali kwa kutuletea huu mradi, kwa sababu faida ni kubwa sana. Kama unavyoona tunatokea kule Magengeni ambapo barabara ya kwenda Bagamoyo imepita, drainage system, maji yote yalikuwa yanakuja Mbweni, ambapo watu kazi wa Mbweni walikuwa wanapata tabu sana ya mafuriko huku. Kwa hiyo kwa kutengeneza mitaro hii, basi moja kwa moja unaona kabisa mambo ya mafuriko mtaa wa Mbweni, JKT na Malindi Estate itakuwa hakuna tena.
Kwetu sisi mradi huu umefungua eneo hili la Mbweni Malindi, kwa sababu katika sehemu nyingi barabara hizi zilikuwa hazipitiki. Kwa hiyo hii ni moja ya barabara ambayo inaitwa Flamingo yenye urefu wa kilomita 3.2, lakini pia kuna barabara nyingine ambazo nazo zinahitaji kutengenezwa katika kiwango cha lami. Ni matarajio yangu kwamba kufunguliwa, kuwekewa lami mtaa huu wa Flamingo iwe mwanzo wa kufunguliwa kwa barabara nyingine.
Hii barabara mara ya kwanza ilikuwa inapitika, lakini kwa changamoto, unajua barabara zetu hizi, lakini kwa sasa walivyotengeneza kwa kiwango hichi cha lami, tunashukuru serikali kwa ujumla, na kwanza sisi huku sasa hivi tunapata kidogo faida. Kama mimi nafanya mazoezi kwenye hii barabara sasa hivi, zamani lakini kwa sifanyi mazoezi huku. Mkandarasi kajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, kazi ni nzuri. Tumpe big up tu, tuseme yani, kusema ukweli unapohusika. Yeah.
Hii barabara kwa kweli tumeridhika nayo kwa kiwango kilichofikia, na tunaomba iendelee kwa sababu imetusaidia. Kipindi cha mafuriko tulikuwa hatupiti huku kabisa, maji yalikuwa mengi, gari hazipitiki, lakini kwa sasa tumepata urahisi hata ule wa kusafiri.